Asante sana Ken Ruto kutoka kaunti ya Baringo. Kwingineko ni kwamba kando na maafisa wakuu serikalini ambao mapema leo wameraukia sehemu tofauti tofauti nchini kupanda miche, wanafunzi pia hawajaachwa nyuma. Asubuhi ya leo, mtazamaji, wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Multimedia kilichoko eneo la Rongai wameshirikiana na maafisa kutoka muungano wa wahandisi nchini kupanda miti jinsi ilivyotangazwa na rais na Wakenya kupewa muda wa kupumzika ili washiriki katika upanzi wa miti. Muungano huo umesema upanzi huo utawasaidia Wakenya wengi katika siku za usoni na kuwataka wanafunzi kushiriki katika shughuli hiyo muhimu kwa taifa.
As the Institution of Engineers of Kenya, we've been planting trees not only today. It's been our aim to increase the cover so that we can shield against the climate change that we're experiencing. And as engineers, we normally interact with nature so much, so we normally do this to replenish back what we've removed from nature. Today, we are here to celebrate the planting of trees, as has been set to be the National Tree Planting Day. Though we've been doing it, but we're doing it today, especially now that we're having a big convention in Mombasa, where people will be traveling from all over the world.
Trees are the lungs of the earth, so we tend to breathe from them. And also, as we plant the trees, we are creating the habitat for the wildlife, therefore reducing the human-animal conflict by giving them a home.
We are planting trees because it's also enshrined in our Constitution 2010 that any land, 10% of any land should be tree cover. We are occupying any land, as our Constitution, ensure that 10% of your land is tree cover.